Ya Bwana, kwa sababu ndilo tukio tulilonalo katika ibada yetu ya siku ya leo. Na nianze kwa kusema kwamba kushiriki meza ya Bwana sio utaratibu wa kidini. Kushiriki meza ya Bwana sio utaratibu wa kidini, wala sio utaratibu uliotengenezwa na watu, bali ni agizo la kibibilia kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mnapoona kila mwezi, hasa kwa hapa kanisani kwetu, tunakuwa na meza ya Bwana, msije mkafikiri kwamba huu ni utaratibu wa kanisa au ni utaratibu wa mchungaji au ni utaratibu uliotengenezwa na watu fulani. Hapana, hili ni agizo la kibibilia kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo, si kila mtu anaweza au anapaswa kushiriki meza ya Bwana. Kwa namna nyingine, meza ya Bwana haimuhusu kila mtu. Sio kila mtu aliyeko hapa ndani anapaswa kushiriki meza ya Bwana, lakini pia sio kila mtu mwenye jina la kuitwa Mkristo anapaswa kushiriki meza ya Bwana. Hii maana yake ni kwamba kuna sifa maalum za kibibilia, sio za kikanisa, sio za kidini, sio za mchungaji wala za kiongozi fulani. Ni sifa maalum za kibibilia anazopaswa kuwa nazo mtu anayetakiwa kushiriki meza ya Bwana. Zingatia sana neno sifa za kibibilia, sio sifa za kidini, sio sifa za kidhehebu, sio sifa za mtu fulani, ni sifa za kibibilia ndizo zinazopaswa kuzingatiwa sana, kuangaliwa sana wakati wa ushiriki wa meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni alama ya Agano Jipya kupitia damu ya Yesu Kristo. Lishike sana hilo. Meza ya Bwana ni alama ya Agano Jipya kupitia damu ya Yesu Kristo. Hivyo meza ya Bwana inamuhusu mtu ambaye tayari yuko kwenye agano na Mungu kupitia hiyo damu ya Yesu. Kwa namna nyingine, meza ya Bwana inamuhusu mtu mwenye ushirika na Mungu, ushirika ulio hai, mtu aliyeokoka. Sio kila mtu au mtu yeyote anapaswa kushiriki meza ya Bwana. Hata kama huyo mtu amezaliwa na mtu aliyeokoka na yuko ndani ya kanisa, kama bado hajaingia kwenye agano na Mungu kibinafsi,